Ndugu wananchi wa halmashauri na wilaya ya Missenyi, mimi ninaongea nanyi ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Jina langu naitwa John Paul Wanga. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuona mwaka 2024. Hongereni sana wananchi wa Missenyi kwa kupata fursa hii ya kuona mwaka mpya tukiwa wazima wenye afya. Aidha, nitoe pole kwa wale ambao tulipokuwa tukikaribia kumaliza mwaka wa 2023, wengine tulipoteza ndugu, lakini wengine tulipata kazia za kuugua, na kwa hiyo hatukuweza kufurahia vema mapokezi ya mwaka mpya. Na kwa sababu mwaka mpya umeanza, lengo langu ni moja tu kwa muda na wakati huu, ni kutoa taarifa kwa umma wa wanamissenyi kwamba tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 shule zetu za msingi na sekondari zitafunguliwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto wetu waliochaguliwa na walioandikishwa kwa darasa la awali na darasa la kwanza basi waweze kupelekwa shuleni wakaweze kuhudhuria masomo yao, ili serikali yetu ya awamu ya sita kwa kazi kubwa iliyoifanya ya kutuletea kiasi cha shilingi bilioni 2,342,480,000 na shilingi 28 iweze kuleta matokeo na tija kwa wananchi wa halmashauri hii. Tunampongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia kiasi cha fedha hiki ambacho tunaamini baraza letu la madiwani, mbunge wetu Florent Kyombo na ofisi yetu ya mkuu wa wilaya pamoja na serikali ya mkoa iliona kwamba ipo haja ya kuona halmashauri hii inapatiwa kiwango cha fedha ili ziweze kuwawezesha wana Missenyi, watoto wa Missenyi kuweza kuingia darasani bila buguza yoyote. Kwa ujumla shilingi milioni 617 na laki tatu zilipelekwa shule ya sekondari Minziro kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya mabweni pamoja na vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo. Kazi yote ninayo furaha kwamba kuambia umma kazi tulikamilisha vizuri na kazi imekamilika. Lakini pia katika fedha nilizozitaja zile bilioni 2.3, milioni 584,280,000 na shilingi 28 zilipelekwa shule ya sekondari Bugango kata ya Kakunyu. Wananchi wa eneo hili hawakuwa na sekondari kabisa, pamoja kuwepo kwa na shule za msingi katika eneo lile na huduma zingine za kiserikali, lakini shule ya sekondari ilikuwa imejengwa eneo la Bubale, mahala ambapo ni mbali, ni takriban kilomita 60 kutoka Bugango kwenda kuipata Bubale. Kwa hiyo wananchi hawa watoto wa eneo hili walikuwa wanapata shida. Tunampongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo aliweza kulizia hela hizi ziletwe katika eneo hili. Tunapongeza jitihada hizo kwa sababu zimeweza kuzaa matunda. Sasa shule hii inaenda kufunguliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Na imani kwamba watoto watakwenda kutumia madarasa mazuri ya kisasa ambayo yamejengwa katika eneo. Miundombinu yote imekamilika na iko tayari kwa ajili ya kupokea watoto. Lakini pia tulipokea shilingi bilioni 1,140 milioni na shilingi laki 9. Hii ilikuja kwa ajili ya madarasa ya shule za msingi kupitia mradi wa Boost. Tumejenga shule mpya ya kisasa kabisa pale Bunazi, imekamilika na tayari watoto wanaitumia, na watoto watasajiliwa na darasa la awali lipo na imekamilika. Na kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 watoto wa darasa la awali waende, watakuta jengo zuri la kisasa, matundu ya vyoo yapo, lakini kwenye shule kubwa kwa darasa la kwanza wenyewe tunawakaribisha waende Utakuta shule nzuri, lakini katika shule zingine tulipeleka madarasa Bugandika 1 na Bugandika 2 na maeneo mengine katika kata zetu tulipeleka madarasa ambayo yamejengwa pamoja na samani zake. Kwa hiyo ndugu wananchi na wanamisenyi, nipende tu kusema kwamba serikali yetu ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umefanyika vizuri. Kwa hiyo tunalo tumaini kubwa kwamba wananchi wataitikia wito, hawa watoto waliochaguliwa 5636 kujiunga shule zetu zilizo ndani ya eneo la halmashauri ya wilaya ya Missenyi, na watoto 62 hawa wamefaulu na wamepangiwa shule za nje ya wilaya yetu. Kwa hiyo nichukue rai hii kama nilivyosema hapo awali kuwahimiza wazazi na walezi kuhakikisha kila mtoto aliyechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza anapelekwa shuleni. Endapo itatokea mzazi hatatekeleza agizo hili, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Hatutataka kutokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali ya awamu ya sita imefanya ukapotea na watoto wasiende shule. Hatutakubaliana hali hiyo. Kwa hiyo nitoe rai kwa maafisa watendaji wa vijiji, maafisa watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji kuhakikisha kila mtoto aliyechaguliwa. Na waheshimiwa diwani, tuwaombe tuwaendelee kuwahimiza wananchi kwamba kazi iliyofanyika kubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Florent Kyombo, basi kazi hii ionekane kwamba imekuwa na tija kwa watoto kwenda shule. Shughuli zote muhimu za maandalizi ya mapokezi zimeshakamilika na tuko kufanya hivyo. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wananchi wa halmashauri hii kuhakikisha tunakuwa na kizazi kilichoelimika, kwa sababu serikali inawekeza kwa kiwango kikubwa sana kwa ajili ya kumpatia mtoto elimu ambayo ndio utakuwa ni ufunguo wa maisha yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.